Mheshimiwa Kunti.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, ni hivi karibuni kumekuwa na sitofahamu kwenye swala zima la zao la mbaazi. Zao la mbaazi, Mheshimiwa Waziri, sasa hivi linauzwa shilingi 1300 mpaka 1400. Lakini pili, hao wanunuzi wanaonunua hiyo mbaazi wamekuwa na wao wamegoma kununua mbaazi kwa sababu wanasema hawana mahali pa kupeleka. Kwa hiyo wakulima wetu wamebakia stranded, hawajui mbaazi wapeleke wapi, lakini na bei pia hawaelewi ni bei ya namna gani inanunuliwa. Nini kauli ya serikali kuhusiana na swala zima la wanunuzi hao, lakini pili na bei elekezi ni ipi sasa? Mkulima, serikali mnamsaidiaje mkulima kujua bei elekezi ya zao la mbaazi kwa wakulima wetu hususan wilaya ya Chemba na Kondoa?
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu kujibu swali la Mheshimiwa Kunti kama ifuatavyo. Kwanza, kauli ya kwamba hakuna pa kupeleka mbaazi sio sahihi. Ni kauli ambayo inasemwa na madalali ili kuweza kuiangusha bei ya mbaazi. Lakini la pili ni kauli ambayo inasemwa kwa sababu watu hawataki kwenda kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala na kupitia vyama vya msingi vya ushirika. Na sisi kama serikali tumeweka mguu chini, mbaazi, ufuta na mazao tuliyoyatangaza kupitia COPRA ni lazima yauzwe kupitia stakabadhi ya ghala na lazima yauzwe kupitia vyama vya msingi vya ushirika. Na nataka tu nikuambie leo hii sisi kama nchi tayari tumejirejista kupitia TMX kwenye commodity exchange market za dunia. Bei ya mbaazi leo India ni dola 810. Hatutaraji kwenye mnada bei ya mbaazi idondoke kati ya shilingi 1700 1800 kupitia mnadani. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo wa serikali, na nataka niwaombe wakulima wa Kondoa na Chemba na maeneo hayo. Changamoto hii katika nchi yetu iko maeneo yafuatayo. Moja, Chemba kwa maana ya wilaya ya Kondoa yote, swala la stakabadhi imekuwa ni changamoto.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi please.
Kwa hiyo naomba nikuombe Mheshimiwa mbunge tuendelee kusukuma ajenda ya stakabadhi ya ghala kwa sababu na kupitia TMX ndiyo inayotusaidia kupata price discovery. Kuna matatizo wanunuzi wakati hawataki, lakini lazima twende huko.